Waziri wa Mambo ya Nje na Ushirikiano wa Afrika Mashariki Mheshimiwa January Makamba amekutana na kufanya mazungumzo na balozi wa Urusi nchini Mheshimiwa Andrei Avetisyan kujadili masuala ya ushirikiano kati ya Tanzania na Urusi ikiwemo utalii. Katika mazungumzo yao, Mheshimiwa January Makamba na Balozi Avetisyan wamejadili umuhimu wa kuendelea kuimarisha ushirikiano katika sekta ya utalii ikiwemo kuendelea kutangaza vivutio vya utalii vilivyopo nchini ili kuongeza idadi ya watalii watakaotembelea nchi kutoka nchini kwao. Baadhi ya mambo yanayotazamiwa ni pamoja na kusaini mkataba wa ushirikiano katika masuala ya anga BASA. Mheshimiwa Waziri Makamba alitumia nafasi hiyo pia kutoa salamu za pole kwa Urusi kufuatia vifo vya watu zaidi ya 130 vilivyotokana na shambulio la kigaidi lililotokea jijini Moscow hivi karibuni likiwakumba Urusi. Baada ya Rais wa Urusi Vladimir Putin kusema ya kwamba wale wote waliohusika na shambulio hilo na kufanya watu wa Urusi kupoteza maisha, basi wote wataajibika na watagharamikia kulipa vifo hivyo. Licha ya siku mbili kupita, masaa machache yaliyopita walikamata watu ambao wamehusika kwa baadhi ya shambulio hilo na tayari wamekwisha kufikishwa kwenye vyombo vya sheria. Kubwa ambalo walikuwa wakiwazungumzia hapa Mheshimiwa January Makamba na balozi wa Urusi ni kwamba wanatakiwa kuipaisha sekta ya utalii nchini ili kuongeza watalii wengi kutoka nchini Urusi kuja Tanzania kufanya utalii wao. Lakini kwa wale wote ambao watawiwa kwenda kuitembelea Urusi, basi wawe free kuondoka Tanzania na kwenda Urusi kufanya utalii. Salia nasi Tupo Media kwa habari nyingi za kimataifa lakini pia za kitaifa.